Katika wakati huu, wakati finance bill ilisambaratika, ile division of revenue ilikuwa imetengenezwa na serikali ya kusema county governments ipate 400 billion, saa imerudishwa na national government, wakasema tutoke 400 billion turudi chini tupate 380 billion. Nataka kusema kwamba mwaka uliopita kaunti zote pamoja za Kenya zilikuwa zimepewa 385 billion. Kusema turudi 380, hiyo ni kurudi chini na bilioni 5. Hiyo wakati tulikuwa tumepewa 385 billion, kuna kazi mpya ambayo kaunti hazikuwa zimepewa, zimepewa saa hii. Ya kwanza, hii kodi ya Social Health Insurance Authority. Mishahara mumeona juzi jana, civil servants imesemekana mishahara iongezewe. Hiyo yote wafanyikazi wa kaunti pia watafanywa. Sasa tukipunguziwa pesa kutoka 385 na tuongezewe kazi ambayo tunafaa kufanya na hiyo pesa, hiyo pesa itatoka wapi? Ama ni kusema tufunge counties?
Kwa sababu kama pesa za dawa zilikuwa zimetengwa alafu zikuwa zimepunguzwa, ni kuonekana ya kwamba dawa zile zitakuwa kwa kaunti zitakuwa chini. Pia mishahara ya madaktari ilikuwa imeongezwa kutoka kwa sababu ya ile strike ambayo ilikuwa, na sasa pesa za kaunti zimerudi chini. Mimi ningeomba Senate na pia National Treasury waangalie ya kwamba the minimum that the counties should receive should not go below what they had in the year 2023-2024. And indeed beyond that, the bottom line, it should be at the 400 billion ambayo ilikuwa minimum ya kufanya minimum basic services. So we urge the Senate and the national government, National Treasury, to look and consider